Tuzungumze yale yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani, na huyu mbele yangu unayemwona hapo si mwingine, chuma kweli kweli, kinaitwa Muhindi wa Simba. Tunakwenda kuyazungumza yale yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Ndugu yangu nacheka, lakini sio kwa ubaya.
Nacheka kwa maumivu, nacheka tu lakini na maumivu makubwa.
Kwa nini? Kwa nini tena mzee?
Yaani mwandishi, ni kitu cha kusikitisha sana kwamba kuna kundi la wahuni, kuna kundi la wahuni wakajitokeza sema hatumtaki mwekezaji. Leo hao watu ambao wamemkataa mwekezaji hata hela ya kununua chapati hawana, hata hela ya kununua chapati hawana.
Muhindi.
Leo wanamkataa mwekezaji ambaye ametutoa kwenye nafasi ya 87 mpaka kutuleta kwenye nafasi ya 5. Huyo huyo mwekezaji Mo leo wanakaa wanamkataa kwa ajili ya njaa zao. Hao ni wanafiki, hao ni wasaliti wa Tanzania, na waambia wote kwa dunia jumla kwamba kuna wasaliti wa klabu na nne, mchungaji na Mnandi. Hao ni wasaliti wa klabu ya Simba, wasisikilizwe duniani kote. Na toa ujumbe huu Leo mimi, leo mimi nimekuja na hoja kwamba wakati sisi, mimi nilikuwa mojawapo, niliitwa na mwenyekiti wa klabu Mangungu katika kundi lao, na mimi nachosema nilishuhudia ile kikao na nilikuwepo na nilimwona na nilimuuliza maswali mengi.
Kwa nini sasa? Unajua kila mmoja anakuwa na maoni yake. Na ulimuona Mangungu ana kwa ana.
Hayo nilishaongea, sitaki kuyarudia, ila nakuja sehemu ambayo katika yote, baada ya kuongea naye huyu mwenyekiti wetu, sisi kwa pamoja tulitaka kwamba baada ya kukusikiliza wewe tuje umlete upande wa pili wa mwekezaji. Sisi kama itapendeza Mo mwenyewe aje tukae tuongee naye na tumsikilize, na kama tusikilize pande zote mbili.
Msikilize pande zote mbili.
Baada ya hapo, siku ile ile, unajua Watanzania muone kwamba hao watu ni waroho pesa, hao watu ndio wanaharibu Simba. Mimi na leo natoa ujumbe kwamba hawa watu ambao ni wanachama wafutwe wanachama, wasihusike na klabu ya Simba. Hao watu hawatoshelezi kuwa hata mshabiki wa Simba.
Unasema wafanyaje?
Yani waondolewe katika wanachama, wafukuzwe na wasijihusishe na masuala ya Simba yoyote. Mwandishi, nikuambie, baada ya kikao walikuwa na safari ya kwenda Dodoma. Katika safari ya Dodoma, huyu daktari wa mchongo, mnafiki mkubwa, mtu wa njaa huyu, tena njaa mpaka siku alitaka achangiwe, eti mimi mtoto wangu sijui kafiwa, sijui kafanya nini, ndo huyo mnafiki huyu mtu. Huyu mtu kuna GB 64 wote hawa njaa tupu hao. Kuna pasi milioni. Hao watu wakati wako kwenye safari ya Dodoma, mwandishi wa Tanzania nisikilizeni, wako katika safari ya Dodoma, wanasema Mangungu apepewe, wanaimba wanasema Mangungu apepewe. Je, katika kile kikao mlikoshwa na kitu gani alichosema mwenyekiti Mangungu? Mpaka leo mnakaa mnasema kwamba wapepewe kwa sababu walishapewa mshiko wao, walishakula hela, walishaokota.
Shaokota.
Leo katika kikao kinapofungwa tulichoongea ni kwamba upande wa pili uitwe. Sasa wakati upande wa pili haujaitwa, leo mtasemaje Mangungu apepewe? Kwa lipi? Kwa hiyo inaonekana kwamba hao ndio wasaliti wakubwa. Unajua mwandishi, leo hao hao kundi hilo hilo la Mohamed Hamisi, daktari wa mchongo huyu, GB 64, mchungaji, kundi hilo hilo, kuna wakati walikuwa wanamsema Mangungu, wanampinga kundi hilo hilo. Sasa hapo jaribuni kuelewa hiyo kitu wa Tanzania na washabiki wote wa Simba. Baada ya hapo kuna presi sisi tuliitisha Katika hilo presi tulimsema sana Mangungu. Baada ya siku mbili tatu tunaona huyu daktari wa mchongo sasa hapo hatukuelewi. Leo unampinga, kesho yake wewe unaenda kumwomba msamaha. Sio kama rushwa unachukua nini? Wewe ni mroho pesa. Wewe unaweza kuuza wazazi wako kwa ajili ya hela wewe. Anaweza kauza wazazi wake huyu kwa ajili ya hela. Huyu mtu mnafiki sana huyu. Mimi nasema afutwe wanachama.
Ndio.
Hastahili kuwa mwanachama huyu. Baada ya hapo mwandishi, sisi wakati sisi tulivyoitwa kwenye kikao, wakati wanampinga Mangungu, wanasema Mangungu apepewe. Nisikilize hiyo hatua ya pili hiyo. Hao hao. Baada ya hapo wanajitokeza wanasema Mo hafai. Vitu vya ajabu jamani.
Msiba mzito.
Yani Mungu yani si nisemeje? Yani hata sina kauli ya kuambia hao watu. Mimi binafsi hata kuona sura zao sitaki. Wanafiki wakubwa. Hao ndio wanatugombanisha mwandishi. Hao ndio wanatugombanisha.
Yeah.
Ndio wanawatenga mashabiki.
Hao ndio wanaisaliti Simba.
Hawana kazi wote.
Baada ya hapo jana wanajitokeza tena wanasema tunamwomba msamaha mwekezaji.
Wanaomba radhi.
Mwandishi, jamani wa Tanzania wana Simba, mnawaelewa vipi hao watu?
Genge la kuili.
Hebu mnawaelewa vipi hao watu? Hilo kundi hilo tunalielewa vipi?
Genge la wauni.
Hawakuwaita hata wenzao waliokuwa nao.
Hilo ni kundi la wahuni.
Wameenda kuomba wao tu.
Hili ni kundi la njaa.
Kazi hawana.
Kama wanataka kazi waje, tutawapa kazi.
Kazi ziko nyingi
Tutawapa kazi hao. Kazi mbona ziko nyingi? Si ndio?
ya kupakua choo.
Hata choo wasafishe wapate hela.
Unaweza ukawanunua ukawauza kwa hasara.
Hao watu nini mheshimiwa, tunaweza kuwanunua, tunaweza tukawanunua hao, afu tukawauza kwa hasara.
Mwindi anafanya biashara hasara. Kwa mara ya kwanza Mwindi anapata hasara.
Yaani tuko radhi.
Simba.
Hao tunawanunua afu tunawauza.
Simba, Mo, Mo Simba, Mo Simba, Simba ni Mo, Mo ni Simba, Mo ni Simba, Simba ni Mo, Mo ni Simba, Simba ni Mo, Mo ni
Mo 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 mo. Leo mwandishi,
Deuli, Deuli, Deuli.
Simba, Simba ni Mo.
mtu leo leo mnaenda kumkashifu
Ndio.
Kaitwa Simba.
Ni yote mmesahau kwa ajili ya maslahi yenu. Sasa mimi kama muhindi wa Simba leo naomba kwa heshima na taadhima kwa uongozi wa bodi upande wa Mo kwamba hicho hao watu wanachofanya, ili kundi la wahuni, isiishie kwa kuomba msamaha.
Ndio.
Chukulia hatua.
Wasiishie kuomba msamaha.
Sio kwamba msanje kichaka kila siku Mo anafanya hivi
Hawa watu wanatakiwa wachukuliwe hatua za kisheria na ya kinidhamu.
ili kukomesha.
Hao watu wawekwe mahabusu, wapelekwe mahabusu hao. Hao wataiua Simba hao. Umeona hii?
Anasema sumu hii. Anasema sumu hii.
Umeona hii? Huyu ndio Mo wetu huyu. Huyu tuko naye tutatamba naye.
Na tutaishi naye.
Huyo tuko naye tutatamba naye.
Tutaishi naye.
Na tutakufa naye.
Mpaka kufa naye.
Tuko naye tutatamba naye.
Tunalinga naye.
Hakuna baya.
Kwa hiyo mwandishi, mimi leo natuma ujumbe mzito sana kwa viongozi wangu upande wa bodi ya Mo kwamba Magori, mheshimiwa, umetoa statement kwamba jeshi la polisi hao watu washikwe. Sasa hiyo tunataka vitendo, sio maongezi au sio statement ishie hapo hapo. Msamaha sisi wanachama ambao tuna uchungu na klabu yetu hatukubaliani na msamaha peke yake. Hawa watu washikwe, wawekwe mahabusu ili iwe fundisho kwa wengine. Kwa sababu leo mwandishi, leo huyu mtu ameshikwa au ameachiwa huru baada ya kuomba msamaha, itakuwa ni mwendelezo kila wakati.
Na kila siku anaomba msamaha. Anatukana, anaomba msamaha.
Nimekupa mfano mitatu kwamba umefanya.
Dubla.
Kwa hiyo hiyo imekuwa mazoea tayari.
Msamaha.
Dubla kuili.
Kwa hiyo hiyo mazoea tunataka yani yaishe,
Ikomeshwe.
ikomeshwe. Sisi tukishawachukuliwa hatua watajirekebisha. Na mimi nasema wanachama watu wafutwe.
Kadi ya wanachama.
Kabisa kabisa.
Inaonekana si
Kwa hiyo nawaomba sana viongozi wa bodi ya upande wa Mo kwamba hawa watu wachukuliwe hatua za kisheria haraka iwezekanavyo. Kuna watu bado wanatembea mjini hapo kwa sababu waliomba msamaha, cha kustajabisha kwamba wao walikuwa kundi la wahuni, walikuwa GB, walikuwa mchungaji, alikuwa Mnandi, walikuwa wengi.
Saidi
Sasa katika hao mbona waliomba msamaha ni watu wawili tu?
Wengine walitoa mpaka masaa 72.
Kwa nini wengine na wengine wametoa masaa 72? Huyu mbona anatembea huru?
Onyesha pale.
Mbona wanatembea mjini hao? Hao watu washikwe. Na kwa nini hao watu wawili tu wameomba msamaha, wengine hawajaomba?
Watiwe pingu.
Hao watu wawekwe pingu. Sisi wanachama ambao tunaipenda klabu yetu, tunaipigania klabu yetu, tunawaomba viongozi kwamba hilo lifanyike.
Bwana Muhindi, leo mnacheza dhidi ya Petro Atletico de Luanda.
Unajua kimpira tuwe wa kweli. Kimpira sisi hatuvuki hatua ya robo finali.
Simba mmeumaliza mwendo.
Mwendo tumeshaumaliza. Ila labda tujitahidi tu kulinda heshima basi, lakini hatuna matumaini ya kwenda robo finali. Tuwe wa kweli.
Wote hatuende.
Ushamaliza mwendo.
Na tunawaombea upande wa pili pia wasiende.
Mama Hasani haendi, Mama Hasani.
Wa pili tunawaombea wasiende.
Mama Hasani haendi. Mama Hasani.
Mama Hasani haendi. Mama Hasani haendi.
Mama Hasani haendi. Mama Hasani.
Mama Hasani haendi.
Mama Hasani haendi.
Simba, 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 Simba.
Upande wa pili wasiende.
Mama Hasani.
Tunawaombea leo katika
Wote wawili.
Sema Mama Hasani.
sala zetu kwamba wasivuke.
Mama Hasani haendi.
Wote tumeisha.
Umesema wewe Mama Hassan.
Mama Hasani haendi.
Mama Hasani haendi. Mama Hasani.
Nani aendi?
Mama Hasani
Mama Hasani.
Mama Hasani haendi.
haendi.
Nani aendi?
Mama Hasani.
Mama Hasani haendi.
Mama
Mama
Haya.
Hasani.
Hasani haendi. Mama
Mama
Huo ndio
Hasani haendi.
Hasani haendi.
ujumbe huo.
Nyumbani unaenda
Huo ndio ujumbe.
Mama Hasani haendi.
Mama Hasani haendi.
Mbona kama nikiitazama mechi yao inaonekana kuwa ni mechi nyepesi sana.
goli 6 walipata Walipigwa goli 6 kule.
Mechi gani? Hamna mechi nyepesi wao.
Walipigwa goli 6 98.
Alafu
Sio nani hiyo?
Hiyo ndio kufuata nini wakati mimi
kingine unajua mimi naposema kwamba hao watu wawekwe mahabusu, mwandishi, leo GB 64, leo GB 64 anatokeza anapata nguvu.
wewe mpige mwarabu kule wakati yeye anaanzia hizo nani Hakuna hata mmoja.
Alafu unajua mwandishi, kingine mimi natuma ujumbe kwamba hao watu waitwe, watueleze sisi wanachama na umma la Tanzania kwamba hivyo vitu vya ndani ya kwamba uchaguzi usifanyike, sijui mara Mo hiyo kinywaji sijui haifai, sijui nini, wanaharibu brandi ya Mo. Hivyo vitu wameambiwa na nani? Sisi tunataka kujua hivyo vitu wameambiwa na nani?
Nani uongozi wa Simba? Nani uongozi wa Simba? Si uongozi wa Simba unatuma.
Washtakiwa kibiashara.
Hivyo vitu wameambiwa nani? Ni kwamba eti bana uchaguzi usifanyike, eti tunaharibu hela. Hivyo vitu wameambiwa na nani?
Si uongozi wa Simba.
Simba inakuja kudumu.
Na tunataka watuambie aliyewaambia.
Na katiba gani?
Tudili naye.
Tunataka kujua aliyewaambia na tumjue, tunamtaka tudili naye. Tunataka tujue hao watu waitwe, watu waeleze hadhara kwamba bane hivyo vitu kwanza vya ndani wameambiwa na nani na nani aliyewaambia.
Mwenyekiti, mwenyekiti chake.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa kwa maoni yangu na kwa upande wako kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Simba, Petro Atletico, Young Africans dhidi ya FAR Rabat. Una maoni yapi haswa kwenye michuano hii ya kimataifa?
Nimekueleza mwandishi kwamba sisi matumaini ya kwenda robo finali hatuna, ila tutalinda heshima yetu, tuombe tupate pointi tatu, tulinde heshima yetu.
Ila mechi tutashinda. Sawa. Sema tunaombea Yanga nao wafungwe.
Sisi tunachopigania ni heshima.
Ni heshima tu.
Sisi kwenda robo finali swala limekufa,
Tunaombea Yanga nao wafungwe.
na tunaomba kwamba Yanga pia wapigwe.
Wafungwe. Hiyo ndio hiyo.
Mzee wangu labda ukazanie.
Ndio.
Njoo useme.
Tunaombea Yanga nao mechi ya leo wafungwe. Nani Singida wameshatolewa. Tunaombea 100% Yanga leo hawawezi kupita. Hilo halina ubishi.
Mama Hasani haendi.
Mmeo yuko nyumbani kabaki, wewe unaenda wapi? Unafuata nini?
Mama Hasani haendi.
Hawezi Mama Hasani.
Umetumwa na nani? Umetumwa na nani mpaka uende?
Mama Hasani.
Umetumwa na
Atumwe na nani? Mimi ndo nitakiwa nitangulie ili yeye afate.
Mama Hasani haendi.
Leo hawaendi.
Mama Hasani haendi.
Hawaendi. Wote hatuendi tumeona manake. Asante.